The Page.
Yes, bana, kwenye jamii zetu zamani ilikuwa mtoto unavyomuita ndivyo hivyo hivyo anaendana na jina lake, lakini anaitwa Kayumba, ametokea kwenye mashindano, amesustain kwenye game, hajayumba, yuko pale pale. Bana brother, kama kawa shwari, kwani kibongobongo hiyo si ipo,
Kama kawa vipi? Ipo. Ipo.
lakini si hatujayumba,
Ipo jina waga linaendana na mtu.
lakini wewe hujayumba.
Ya mimi afu uzuri mimi sio jina langu ila kuzaliwa.
Okay. Sasa hivi miezi hii miwili mitatu tunaona Billnass kaachia ngoma na Mbosso, kafanya promotion, kanyoa mpaka upara. Tunaona Zuchu naye anakwenda kuachia ngoma, amempa Diamond zawadi, si ndio? Imefika hatua mpaka watu sasa wanafanya vitu vya kujizalilisha kwa ajili ya kufanya promo ili ngoma zao ziende mjini. Tunaona Kayumba umeachia kazi mpya. Je, tutegemee promo yoyote au tutegemee kitendo chochote cha uzalilishaji ambacho kitashtua watu?
Kitendo cha udhalilishaji hakiwezi
Huoni ndoa za watu zinayumba huko?
Kitendo cha udhalilishaji hakiwezi kutokea, na namuomba Mwenyezi Mungu pia niepushe. Cha msingi mimi nitafanya tu kazi na mziki wangu nitaupushi vile ninavyojua mimi jinsi ya kuupush. Lakini cha msingi kwamba watu wazipate ngoma na endelee kutusupport. Unajua bana, unajua watu wengi wanafanya hivyo kutokana na nini? Mashabiki hawasupport. Hawasupport kama wewe ukiwa unafanya tu kazi tu kila siku. Kama wanakukaushia fulani hivi, wanakupuuza, lakini sasa hiyo haitakiwi. Mimi ningetamani mafanisi wetu wangetupenda sana kazi zetu na kutufuata sana kwenye kazi zetu kuliko vitu vingine. Sababu vitu vingine vinaweza vikamdhalilisha msanii, vinaweza vikasababisha msanii wako asiingie kwenye deal tofauti tofauti kubwa kubwa za kumkuza zaidi. So vitu vya kuvipublish sana.
Kwa hiyo unaona promotion haina msingi wowote.
Wewe umezungumza kwamba kudhalilisha, hii ni promotion.
Si ndio hiyo anatumia kama promotion sasa hivi?
Sasa hiyo sio promotion, hiyo sio promotion, huo ni ujinga.
Ni ujinga unafanya.
Huo ni ujinga.
Tunaona kuna mtu kama Kayumba, lakini pia tunamuona mtu kama Sarafina. Wametokea kwenye platform moja. Je, wasanii waliotokea kwenye ile platform hawana mpango wa kufanya ngoma yoyote moja?
Sarafina na mipango ya kufanya naye kazi. Sarafina anafanya vizuri sana na napenda jinsi anavyofanya. Japokuwa mimi nilimtangulia kwenye ile mashindano na hata kigame pia nimemtangulia. So nafikiri tafanya naye sababu anafanya vizuri na nitatamani awepo hata kwenye EP yangu.
Na wengine waliotokea kwenye ile platform?
Unajua mimi bwana, mimi napenda sana mtu ambaye anajituma. Kama mfano wangu naweza kusema. Kwa sababu unajua sio kitu rahisi sana kutoka kwenye mashindano na kufanya vizuri. Kwa hiyo nikisha kuona wewe umetoka kwenye mashindano na umefanya vizuri, na kuona kabisa ni wewe unanifuata njia zangu mimi kabisa, so naweza tukafanya. Ila kama unatoka tu afu ufanye chochote, unasubiri mimi tena jana nikupe collab, hiyo haiwezekani.
Bwana, masuala ya Kayumba na mahusiano yanaonekana kwa upande wake wamepoa. Vijana wenzake tunaona mabebi shower nini, vipi kwa Kayumba? Tutegemee hili?
Kila mtu na maisha aliyojichagua. Wengine mapenzi yao wanaonesha, wengine hawaoneshi, ila mimi na watoto. Kwa hiyo mimi nimewaonesha watoto wangu na watoto zangu wanne, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hao ndo vipenzi vyangu, ndo nimewatambulisha kwa watu.
Ufikiri kuwachukulia mama yao ambaye ni superstar atawalea, labda watoto wataenda mjini?
Mama hata kama sio maarufu, mimi kwa sababu maarufu anaweza kawa maarufu.
Ila vijana wa Bongo Flava wanazingatia umaarufu.
Ya, hata maarufu pia sio wametengenezwa. Unajua, kwa hiyo mimi anaweza wangu akawa maarufu mwenyewe au anaweza vote ikavotokea Mwenyezi Mungu mwenyewe atakapopanga.
Sasa Kayumba, unawaambia nini vijana ambao wanaathirika na maisha ya mtandaoni ya wasanii, ambapo inasemekana wengi wa wasanii hawaishi maisha yao halisi mtandaoni?
Kuna nyimbo moja nishawahi kusikia ya Jux na Jinako. Unageza geza we utakufa. Kwa hiyo hutaki kugeza geza hizo, yani hizo ni maisha ambayo mengi sana waga ni fake. Kwa hiyo hutaki kugeza. Yaani ukigeza utaumia.
Kwa wakigeza, ni kitu gani ambacho ukipendi kwa dada zetu wa Bongo Flava?
Utakufa. Wadada Bongo Flava. Natamani kuona wakitoa sana kazi. Kwa sababu ni wachache sana. Kwa hiyo wanapokaa kimya mimi sometimes wananikera.
Kuna Baibuda, kuna Kompa.
Moja kati ya miziki ambayo sasa hivi imeshika kasi, lakini kwenye kompa hatujamuona Kayumba akijihusisha huko. Nini Kayumba ameamua kustiki kwenye mziki wake ambao alikuwa anafanya moja kwa moja, au Kayumba anatafuta kutengeneza mziki halisia wa Bongo Flava?
Kompa ni mziki mzuri, mimi pia nimefanya, upo sijatoa. Na sisi huwa sisi wasanii tunakuwaga na nyimbo nyingi sana ambazo zipo ndani, design tofauti kama kompa, piano, nyimbo zingine tofauti, Bongo Flava, hizo za R&B, hizo za nini za kibaibuda tunazo nyingi. Ila sasa waga tunaangalia sasa hivi watu wanapenda nini. Yaani kama sasa hivi watu wanapenda kompa, basi itabidi na mimi nika kufuka kwenye kile nani changu, kama kuna kompa niwapelekee. Kwa hiyo kama hivyo umeniambia ndugu yangu watu wanapenda kompa, nitatolea lingine.
Huo ni kompa ndo liko mtaani sasa hivi na Baibuda.
Yeah, nitatolea.
Kwa hiyo tutegemee Kayumba atakuja na kompa lake.
Ipo.
Kwa sababu kila mtu sasa hivi kompa kompa, tumetoka South ujue. Je, unaona kwa hiyo hali tumetoka South tumerudi kwenye kompa. Unaona tuna uwezo wa kupata mziki wetu real pure wa Bongo Flava, au ndo tutaendelea kupigizana kelele?
Bongo Flava ipo. Sasa mtu anasema Bongo Flava hamna huyo. Miss.
Lakini kuna kipindi tulikuwa tunatafuta soundi vazi.
Bongo Flava ipo, watu tu wanajihangaisha kutafuta sound, lakini muziki wa Bongo Flava unajulikana. Na baadhi ya nchi zetu nyingi sana sasa hivi wanatugeza, kama Niger wanapiga Bongo Flava kabisa. Yaani ukisikiliza ile muziki wa Nigeria unasikia Bongo Flava kabisa. Kwa hiyo yani wewe hutaki kupagawa, wewe fanya tu ngoma ambazo unaweza kufanya na watu zikawafikia na wakazipenda basi.
S2 Kids Baby ni producer namba 1 kwako.
Amkali yule.
The Page. Information is life.